Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tutakwenda kutazama fawaidul jimai sihiya, kwa maana faida za kufanya tendo la ndoa kiafya. Je, ndugu yangu, kama unataka kuwa na afya bora, basi biidhnillah itatakiwa au kinachotakiwa kwako ni kuweza kufahamu haya na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunasema hathadinuna alislamiyu ala ziwaj, imehimiza sana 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 dini yetu hii ya Kiislamu imehimiza sana ya kwamba watu waoe, liyakuna libnata alasasiya limujtamii salim, ili kadhalika ili ipatikane ya kwamba ndoa iliyo madhubuti na kadhalika ipatikane jamii iliyo madhubuti na iliyo salama kwa kupatikana ndani ya ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini Allah akajalia walidhamani istimrari nasli salim, na ndoa ni kitu ambacho kinachodhamini au kina dhamana iliyokuwa bora ya kupatikana kizazi kilicho salama kinachotambulika. Yani mtoto anapozaliwa katika ndoa anakuwa ni mtoto salama anayetambulika. Lakini kadhalika walhayati albasharia, lakini kadhalika na ndoa ndiyo maisha yenyewe ya wanadamu yanayowafanya wanadamu kutofautiana na maisha ya wanyama, kwa sababu katika ndoa kuna mambo yanayotengeneza ubinadamu. Kwa hiyo ukijiona wewe unaishi na mwanamke bila ya kumwoa na ukijiona wewe unaishi na mwanamume bila ya kukuoa, basi ufahamu kabisa, ewe ndugu yangu, wewe huna tofauti na namna anavyoishi mnyama. Hata kama utajifanya una akili timamu, utajifanya unavaa tai, unavaa nguo nzuri, maadamu unaishi nje ya utaratibu wa ndoa, basi wewe ni sawa na anavyoishi mnyama na hauna tofauti na mnyama wa aina yoyote katika mazingira kama haya. Na biidhnillah tabaraka wa taala, bilidafat lilitharati almanawiyat walijtimaiyat lizawj. Kama hilo halitoshi, ndoa inatengeneza utaratibu uliokuwa bora katika sala la kimaana na hata katika sala zima la kijamii. Ndoa inatengeneza jambo lilokuwa bora zaidi. Hivi unaonaje ewe ndugu yangu, pale ambapo unapoitwa wewe ni mume wa mtu fulani, au pale ambapo unapoitwa wewe dada yangu ya kwamba wewe ni mke wa mtu fulani, unaonaje lugha hii? Na kwa yule ambaye yeye atakuwa anaitwa hawara wa mtu fulani, au kadhalika yule ambaye atakaitwa hawara au kimada wa mtu fulani, unaonaje lugha za namna hii? Lazima ifikie mahala ulitambue hilo. Unaona ipi katika lugha inayopendeza katika lugha hizo? Hata kama utajifanya kwamba mnaitana mke na mume wakati hamjafunga ndoa, tena na wewe unajidanganya kwa nafsi yako mwenyewe, na hakuna jahili mkubwa kuliko yule ambaye anajidanganya mwenyewe. Hujafunga ndoa, hujafanya nikahi, eti kwa kuishi tu na mwanamke unamwita kwamba huyo ni mke wangu, na yule mwanamke naye kwa ujinga aliokuwa nao naye anasema mume wangu, eti kwa sababu tumezaa watoto wawili, tumezaa watoto kadhaa. Nyinyi ni majahili, ni watu wajinga wa kawaida tu katika mazingira kama haya. Cha msingi kinachotakiwa ni wewe kufunga ndoa biidhnillah, na Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri. Utajidanganya kwa nafsi yako kwamba yule ni mke wangu, wakati unajua kabisa hatujaoana. Yule ni mume wangu, wakati unajua kabisa hamjaoana. Utajidanganya mwenyewe, na hakuna mjinga zaidi ya wajinga kuliko yule ambaye anajidanganya yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Ni hatari sana katika mambo kama haya, ndugu zangu. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala nikueleze katika kitu ambacho inawezekana leo ndio kawa unatanabahi, unashtuka, ala subhanallah, kumbe mambo ndiyo yapo katika hali za namna hii, na biidhnillah khairat kubwa zinakwenda kupatikana.
Faqad wujida alilmu alhadithu aladidu min alfawaidi liljimaa. Darsa zilizofanywa hivi karibuni na tafiti zilizofanywa hivi karibuni zimekwenda sambamba na maelekezo ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, zikieleza faida kubwa zinazopatikana katika tendo la ndoa, kwa maana taudu ala jismi wasiha, faida zinazorudi katika mwili wa mwanadamu na kutengeneza afya kwa wewe ambaye unayeshiriki katika tendo la ndoa. Kwa hivyo basi, wafima yali, na katika yanayokuja sasa, mimi nitaeleza ashru fawaidin sihia, faida 10 za kiafya ambazo kama utashiriki katika tendo la ndoa mwili wako utatengeneza faida 10 za kiafya kupitia tendo la ndoa. Maana yake inatakiwa tulifanye sana, na ndio maana ukitazama utaona kwa mtu ambaye anayebabaisha babaisha ili tendo la ndoa kwake liwe na faida, inatakiwa ili tendo kwa mwezi mmoja afanye mara 21. Yaani ili wewe ambaye unababaisha babaisha angalau ufikie katika afya, tendo la ndoa biidhnillah ndani ya mwezi angalau ufanye mara 21 biidhnillah. Haya ni maksimamo madogo, lakini zaidi hapo ni bora zaidi. Huyu anaweza kunusurika na mambo mengi sana, tutakwenda kuyaona hayo, lakini leo nitaanza kutazama faida ya kwanza katika faida 10 ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kufanya tendo la ndoa biidhnillah tabarak wa taala. Faida ya kwanza tunasema al-istirkhau alhubbu wa ishba'u shahwa. Ni kadhalika, faida ya kwanza ni mtu kupata raha, kusikia furaha, lakini kadhalika na kutengeneza mapenzi wa ishba'u shahwa, na kumaliza matamanio yake. Hii ni faida moja katika faida bora, ni faida moja katika faida muhimu. Sasa je, mwili wa mwanadamu unatengeneza nini? Mwili wa mwanadamu unapata nini? Na mwili wa mwanadamu unakuwa katika hali gani iliyokuwa bora kwa kushiriki katika tendo la ndoa, awe mwanamume au awe mwanamke atakayeshiriki katika tendo hilo, faida gani anazipata? Naomba ndugu yangu, utapopata darsa hili mjuze na mwingine naye apate ilmu hii, na kadhalika makubwa yaende yakajiri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema athnaa mumarasati aljins, wakati mwanamume na mwanamke wanapokuwa katika tendo la ndoa, wa khasatan athnaa aljimai, na hasa haswa katikati ya tendo lenyewe lile la ndoa. Je, huyu mwanadamu anapata nini anapokuwa katikati ya tendo lile la ndoa? Tunasema yatluqu aljismu alhormonati taliya, mwili wa huyu anayeshiriki katika tendo la ndoa, awe mwanamume au awe mwanamke, katikati ya tendo lenyewe la ndoa, mwili wa mwanadamu unatengeneza au unaachia kiwango cha hormones zifuatazo, ili tuone ni vipi unanusurika, ili tuone ni vipi unapata faida za kiafya, ili tuone ni namna gani tendo hili lina uwezo wa kuwa daktari anayesimamia na kutibia maradhi yako biidhnillah tabaraka wa taala. Mmoja katika hormone hizo ni hormone inaitwa serotonin. Yaani wewe unaposhiriki katika tendo la ndoa, katikati ya tendo la ndoa, uwe mwanamume au mwanamke, biidhnillah tabaraka wa taala, mwili unatengeneza aina ya hormone inaitwa serotonin. Hadha alhormon mas'ulun an sihhati nafsiyya. Homoni hii moja katika kazi yake ya msingi kabisa ni kutengeneza afya ya masala mazima ya annafsia, nafsi ya mwanadamu na mfumo mzima wa upumuaji. Kwa maana mtu huyu atapumua vizuri, hewa itatoka vizuri, atavuta hewa vizuri, atakuwa katika hali nzuri kwa upatikanaji wa aina ya homoni inayoitwa serotonin, ambayo homoni moja katika nyakati zake muwafaka ni pale ambapo mwanamke na mwanamume wanapokuwa katikati ya tendo lile la ndoa. Lakini kadhalika wayusahim aidha fi naumi aljayid, lakini kadhalika homoni hii ina nafasi iliyokuwa bora mno ya kutengeneza utaratibu wa mtu ambaye mwili wake umetengeneza homoni hiyo aweze kulala vizuri bila uchovu. Ndio mtu atalala vizuri, ataamka vizuri, kwa sababu moja pia katika kazi ya homoni hii ni kupangilia wakati wa kulala na wakati wa kuamka vyema. Ndio mtu ataamka mwili hauna uchovu, mwili una uchangamfu wa kutosha kwa sababu kama hii. Sasa ufahamu ewe ndugu yangu, iwapo utashiriki katika tendo la ndoa, mwili wako utakuwa na uchangamfu, lakini kadhalika utalala kwa amani na salama.
Hatari inakuja walmutawasil. Hatari inakuja upande wa pili, tunasema naksu serotonin, kupungua kwa aina ya homoni ya serotonin katika mwili wa mwanadamu, yumkinu an yusabbiba al-iktiaba wa al-amiqa, inawezekana ikamfanya mwanadamu akapatwa na maradhi ya kuwa na msongo wa mawazo. Sasa nikwambie ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia katika darasa yetu, tendo la ndoa kwako wewe mwanamama, tendo la ndoa kwako wewe mwanamume, iwapo utashiriki katika tendo hili, ni sawa upo na daktari maalum ambaye daktari huyo ana uwezo mkubwa wa kutibia maradhi ya al-iktiabu al-amiq, msongo wa mawazo, biidhnillah tabaraka wa taala, na jambo litakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Al-abhathu al-ilmi, watafiti wa kiilmu wanakwenda sambamba na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin. Na ndio maana Bwana Mtume akatushauri sana watoto wetu wanapobalighi tu pale pale tuwaozeshe haraka, kwa sababu kuna namna ya kujitibia biidhnillah wanapokuwa wanashiriki katika sala zima la tendo la ndoa biidhnillah. Homoni ya pili ambayo inayopatikana wakati mwanadamu akiwa katikati ya tendo la ndoa, kuna kitu kinachoitwa adubamin. Adubamin ni aina ya homoni ambayo inapatikana wakati mwanamume au mwanamke anapokuwa katika kushiriki katika lile tendo la ndoa. Hadha alhormon yusahimu fi shuuri bilhubbi washahwati aljinsiya. Homoni hii ni katika homoni bora mno ambayo inamfanya mwanamume au mwanamke kadhalika, inamfanya kutamani tendo lile la ndoa na inamfanya kuwa na mapenzi kwa mwenza wake. Yaani ukijiona wewe unapenda, basi ufahamu kabisa homoni hii inaitwa dopamine imeshafanya kazi zake, ndipo maana wewe ukajiona unampenda mtu fulani au kadhalika na mtu yule akampenda mwingine, inakuwa katika hali za namna hiyo. Wakadhalika faqad yamna'u bil alisabat bimarad alparkinson. Kadhalika vile vile homoni hii ya dopamine ina nafasi nzuri mno ya kuziwia maradhi yanaitwa Alparkinson. Maradhi ya Alparkinson chanzo chake yanaanzia katika khalaya dimaghia, chembe chembe za ubongo wa mwanadamu zinapopatwa na vitu vinavyoitwa halal infection. Kwa mazingira kama haya, homoni ya dopamine ina nafasi ya kuziondosha zile baadhi ya khalaya zinazoelekea kufa na kuzizalisha khalaya zingine zenye nguvu. Kwa mazingira kama haya, wewe ambaye utakaoshiriki katika tendo la ndoa, uwe mwanamke au mwanamume, fahamu ni sawa upo na daktari wa kutibu maradhi ya Alparkinson, ambayo ni maradhi hatari, yanaweza kumfanya mwanadamu mwili ukapoteza nguvu, akawa mwili unatetemeka sana na mfano wa hayo. Ukishiriki katika tendo la ndoa, wewe umejiponya maradhi biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi katika mazingira kama haya, tunasema na maradhi ya Parkinson alladhi yantaju bisabab huduthi naqsi fi hadha alhormon, mara nyingi huwa yanajitokeza kwa mwanadamu pale ambapo mwili wake unapokuwa umepunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni hii inayoitwa dopamine. Maana yake ndugu yangu, wewe unayeshiriki katika tendo la ndoa unajitibu ndugu yangu, na mambo yanakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Nitamalizia katika homoni ya mwisho, alafu darsa jingine. Fuatilia sana darsa zetu, makubwa utazidi kuyapata. Kuna faida za kiafya 10, na hii ni moja tu kati ya hizo 10 ambazo tutakwenda kuzichambua katika darsa zetu zinazokuja. Sasa homoni ya tatu ambayo mwili unatengeneza homoni hiyo wakati wewe upo katika katikati ya tendo la ndoa ni homoni inaitwa al-oxytocin. Al-oxytocin. Tunaisa hadha alhormon yazidu min utbati al-ummi au al-alami. Homoni hii moja katika kazi yake inahakikisha inaondosha maumivu. Homoni al-oxytocin ina nafasi bora ya kuondosha maumivu, tena mukhafif alami, na kupunguza na kumaliza maumivu katika mwili wa mwanamume na mwanamke. Wayantaju inqibadati aljam'i almumti'a, na kwa mazingira kama haya, kwa kuwa mwili unatengeneza homoni hii inaitwa al-oxytocin, ina nafasi bora zaidi ya kufanya tendo la ndoa liwe na ladha, liwe na furaha, liwe tamu na lenye ladha ya hali ya aina yake kwa mke na mume, lada nisai khasatan, na hasa zaidi mno inakuwa ni kwa mwanamama, min mashair hubbihinna lirajuli alladhi amta'na Tanahunna biljimaa, kwa sababu huwapelekea hawa kina mama ambao miili yao inatengeneza aina ya homoni inaitwa oxytocin, ina nafasi bora mno ya kumfanya huyu mwanamama kumpenda huyo aliyokuwa naye, kwa sababu humfikisha pale panapotakiwa, na huyu mwanamama hupata kitu kinachoitwa al-aurijazim. Nini aurijazim? Tukutane katika darasa linalokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa kupatikana kwa homoni hii ina nafasi bora mno ya kuweza kumaliza na kuondosha athari ya mashaka ambayo yanaweza kumfanya mwanamama akawa hana hamu ya tendo la ndoa. Ikitokea anafanya basi anatekeleza wajibu tu, lakini hakuna cha maana. Lakini biidhnillah, ikiwa mashakili haya unayo, basi tunarejea pale Zaitul Ahmar. Mafuta haya mekundu ni mujarrab sana katika kumaliza mashaka haya, kwa sababu hupangilia mfumo wa hormonat, hormones hizi ambazo tulizozitaja, na hivyo mwili wako utakuwa katika hali iliyokuwa bora. Ukipata grade 1 ni bora zaidi, ni mafuta ambayo yana thamani kubwa sana biidhnillah tabaraka wa taala, ni tabu kuyapata, lakini ni mujarrab katika kutibia mashakil kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Grade 1, na hizi ni package tofauti, lakini zote ni grade 1 biidhnillah tabaraka wa taala. Allah ajalie kila la kheri biidhnihi alkarim. Inshallah nikwambie tu tukutane katika darasa linalokuja, lakini bila kusahau usikose kuhudhuria katika uzinduzi wa kituo cha dua na tiba biidhnillah tabaraka wa taala tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019 pale Mbagala Kingugi biidhnillah. Mashekhe wakubwa watakuwepo na makubwa tutakwenda kuyafanya pale kwa hurma na utukufu wa Allah tabaraka wa taala biidhnihi alkarim. Usikose mafuta haya, jiandae maandalizi makubwa, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, dua tunaweza kushiriki pamoja, na mafuta unaweza ukaagiza ukayapata, na khairi kubwa itapatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Upatapo ujumbe huu mtaarifu na mwingine, makubwa yanakwenda kutokea inshallah.